Bwana Yesu jamani, makofi.
Jangwa. Ukikosa msaada jangwani lazima ufie humo. Hakikisha unampata Yesu akutoe jangwani. Jangwa, jangwa, jangwa ni mahali pa hatari. Jangwa, jangwa, jangwa ni mahali pa hatari. Imba jangwa, jangwa, imba jangwa. Oh, jangwani, umo jangwani, mvivu kanisani wewe, umo jangwani, upigaye mkeo wewe, umo jangwani, mdokozi wa zaka ndugu, umo jangwani, mvivu kwa wababa wewe, umo jangwani, heri umlilie Yesu, yeye kisima maji ya uzima, heri umlilie Yesu, yeye kisima maji ya uzima, heri umlilie Yesu, yeye kisima maji ya uzima. Imba jangwa, jangwa,
Atige gusambukire kyara wangu, atige gundekire mororo, imba jinogono syangu itoro, imba jinogono syangu itoro, atige mujibibwe une, atige gusambukire une, imba jinogono syangu itoro, imba syangu syangu itoro, imba kubyangu wekiara, hallelujah, wekiara, ubalidire n'abapapikera, undidire emwanako wetu abangu.
Ngoja niombe kwanza. Mungu Jehova, ninalibariki na kulinua jina lako jioni ya leo. Ee Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa kibali na neema ambayo umetupa. Ninakuomba Baba yangu, kazungumuze kupitia kinywa changu jioni ya leo kwenye viwanja hivi. Kazungumuze Bwana, kaponye, kaokoe, kahuishe, kafariji, katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Nisome kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari ule wa 14 na mpaka mstari wa 16. Inasema kwamba mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na visiwa vikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukie, tusitiri mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kitabu nilichokisoma ni Ufunuo wa Yohana. Yohana alikuwa Akiyaona haya akiwa ameshatobolewa macho, hana macho, lakini alipotobolewa macho Mungu akamfungua macho mengine, akaanza kuona vitu ambavyo vitakuja kutokea mbeleni. Na katika vitu ambavyo aliviona, aliona vingi, lakini akaona na hili kwamba akaona kama vile dunia inakunjwa kama karatasi, kama ukurasa inakunjwa. Alafu baada ya kuona hivyo, akaona pia watu wenye maana, watu waliokuwa na majina yao, watu waliokuwa na ukwasi chini ya jua, watu ambao walikuwa wao ndo wao. Akipita wanasema kwamba amepita fulani. Wafalme, anasema wafalme na matajiri, watu huru nao na watumwa, akasema kawaona wako pamoja. Leo hii hauwezi ukawakuta watumwa na mabwana zao wako pamoja. Leo hauwezi ukaona hivyo. Leo hauwezi ukaona matajiri na maskini wanatembea kwa pamoja. Hauwezi ukaona hivyo. Leo hii hauwezi ukaona watu wenye uwezo na watu makapuku wanatembea pamoja. Lakini cha kushangaza, siku hiyo akaona wote wako pamoja, na matajiri na masikini, waliosoma na wasiosoma, wote wako pamoja. Alafu sasa wanafanya nini? Hakuna ambaye anasema kwamba kanichotee maji, hakuna. Hakuna ambaye anasema kwamba wewe hebu na kwamba fika kidogo chapo, hakuna. Hapo wote wana nia moja, wana roho moja tu. Wamekutwa na jambo la kuwakuta, wote wamepatikana, wote wako kwenye kona, wote wanatamani wafe. Yaani mwenye pesa naye anataka afe, aliyesoma naye anataka afe, wote walio wenye kiburi wote nao wanataka wafe. Wanasema kwamba milima tudondokee, kwa sababu siku imekuwa sio yenyewe. Wameviona ambavyo hawakuwahi kuviona, wameona ambavyo hawajawahi kutarajia, wanatamani wafe. Lakini Biblia inasema kwamba mtu anatafuta mwenyewe kwamba bora nife. Wakati huo injili haihubiriwi tena. Hawa mnaowaona wanahubiri hapa, ambao mnawachukulia vile vile mnavyowachukulia, hawapo tena. Walishatwaliwa, walishaondoka, neema ilishapotea. Halafu wanakuja watu wanasema kwamba mlima nidondokee. Wanaenda hata kwa simba, naye simba nile. Siku hiyo simba hafanyi chochote. Sasa kabla haijafika siku hiyo, tumeamua tuje tutangaze neema ya Kristo. Tumeamua tumwambie tajiri mmoja aokoke, tumwambie masikini mmoja aokoke, tumwambie mwenye akili mmoja aokoke, tumwambie mwenye ufahamu mmoja aokoke, ili itakapofika siku ya Bwana asianze kuhaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kwa akili yako tu ya kawaida, waliokosa kazi hawako kama mimi. Hawawezi wakawa kama mimi waliokosa kazi. Kazi tunazo, lakini tumeziweka kwanza zitulie. Tuambie watu wa Tunduma wamjue Yesu. Tuambie vijana wa Tunduma wamjue Yesu. Tuambie wenye ukwasi wa Tunduma, matajiri na masikini wamjue Yesu. Maana utajiri bila Yesu Kristo ni bure. Elimu bila Yesu Kristo ni bure. Kujulikana bila Yesu Kristo ni bure. Cheo chako bila Yesu Kristo ni takataka. Kutana na Yesu Kristo jioni ya leo. Kutana na Yesu Kristo ili siku hiyo isikukute kama mjinga. Haleluya. Tumekuja mara kwa mara hapa, hatutaacha kuja hapa, tutakuwa tunakuja tu mpaka tuone kwamba watu wameokoka. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananisikiliza? Kuna siku itakuja, kuna siku ambayo itakuja, haihitaji wakili, haihitaji mwakilishi, haihitaji mtu akusimamie, haihitaji yeyote, itakuhitaji wewe. Pesa zako zitakuwa pembeni, elimu Huu ni ujanja. Kuwa na Yesu Kristo ni kustaarabika, ni kuelimika. Kuwa na Yesu Kristo ni kuwa mtu mwelewa, sio ushamba. Kwa hiyo kabla siku haijafika, tunakutangazia habari za neema, habari za wokovu, habari za uzima wa milele, ndizo tunazokutangazia. Apatikane mama mmoja aje kwa Yesu, apatikane kijana mmoja aje kwa Yesu, apatikane binti mmoja aje kwa Yesu, apatikane tajiri mmoja aje kwa Yesu. Ukiwa na Yesu alafu kawa na pesa, ndipo unapokuwa salama. Ukiwa na Yesu alafu kawa na elimu, ndio usalama wako. Ukiwa na Yesu alafu kawa na cheo, ndio usalama wako. Ukiwa na Yesu alafu ukajulikana Tunduma nzima, ndio usalama wako. Ukiwa na Yesu Kristo alafu kawa na duka kubwa, ndio usalama wako. Lakini ukiwa na duka kubwa huna Yesu, wewe ni wa ovyo tu. Kama na wewe utakuwa mbumbumbu, hautakuwa na Yesu Kristo, mtajikuta mko pamoja. Hey, ala, na wewe uko hapa ndugu. Lakini hakutakuwa tena muda wa kushangaana, kwa sababu wote watakuwa wanaogopa hofu na ukali na ghadhabu itakayoshuka, ndio watakuwa wanaiona tu. Hawatamuona jirani, hawatamuona, yani wote watakuwa ni wa ovyo. Yani wote watakuwa na ranki moja, watakuwa na cheo kimoja. Wote watakuwa na cheo kimoja cha kubaki siku ya unyakuo. Wote watakuwa wamepewa cheo kimoja, wamebaki. Watakaokuwa wameokolewa ni wale ambao jioni ya leo watasema kwamba Yesu, niko hapa. Watakaokuwa wamesalimika ni wale ambao wataamua maamuzi sahihi jioni ya leo. Hautaenda na mjomba wako, hautaenda hata kusimamia baba yako, hata kusimamia yule anayekukopeshaga pesa. Siku hiyo pesa hata anayekudai hatakuja kukudai siku hiyo, hata kuja kusema kwamba wewe kahela kangu vipi. Siku hiyo hela haina kazi tena. Vile ulivyojirundikia havina kazi tena. Vile ambavyo vinakufanya kwamba usije kwa Yesu havina kazi tena. Ile nyumba yako nzuri unayoishi ndani yake haina kazi tena. Yule mme ambaye unamtegemea atakuwa tena hana uwezo. Kama na Yesu Kristo, kama alipata bahati ya kumpata Yesu Kristo, atakuwa ameondoka. Alafu mshamba mmoja amebaka na zubazuba. Haleluya. Kwa nini siku hiyo ikukute bado haujajiandaa, wakati muda umepewa, wakati nafasi unayo? Tunahubiri injili kila mara, watu wengine hawataki hata kubadilika. Mwingine kila mara anasema kwamba, mwingine anasema kwamba ngoja nitimize malengo fulani, ngoja nifikie kwenye kiwango fulani, ngoja nifike kwanza pale. Kama ni kahaba anasema kwamba ngoja ni kazini na mwezi huu wote nipate angalau kamtaji. Kama ni jambazi naye anasema kwamba ngoja nikaibe na pale, nikaibe na pale, alafu ndo nitakuja nije kwa Yesu Kristo. Mwingine anasubiria kwamba apate ugonjwa umkongolowe ummalize, ndipo aanze kuja kumtafuta Yesu Kristo. Mwingine anasema kwamba nitakuja kuokoka muda wowote, au nikija kuoa au nikija kuolewa. Wewe unazo hesabu za siku zako? Hauna hesabu za siku zako. Hauna hesabu ya uhai wako. Juzi tu hapa nilikuwa pale Roma, juzi tu hapa wiki iliyopita Jumamosi nilikuwa pale Roma pale. Nina store yangu iko pale. Nimepita pale nikaingia store, kutoka store kwenda kuangalia barabarani, watu wamejaa. Kijana wa bodaboda amegongwa pale. Amegongwa kijana pale. Hata kusema kwamba Yesu Hakusemapo, hakupata muda. Yaani alijikuta tu kwamba amezima. Hata kusema kwamba labda wanaweza wakamchukua mpeleke hospitali, hamna. Wewe unafikiri wewe ndo wa special sana kuliko wale wanaokufa ghafla? Wewe unadhani kwamba Mungu ni mjomba wako ndio maana amekubakisha? Sio. Ni neema tu imekubakisha. Kwa hiyo kama yupo mwenye akili mmoja jioni ya leo aje kwa Yesu. Kama kuna mmoja anayejitambua aje kwa Yesu. Ukija kwa Yesu sasa ndiye akutengeneze, akufanye kama upendavyo. Njia zako anazijua zote, hata zile ambazo majirani zako hawazijui. Maisha yako na mwenendo wako anaujua wote, hata ule ambao mkeo na mmeo hajui. Mienendo yako yote Mungu anaijua. Leo njoo kwake. Leo kimbilia kwake. Vijana, kimbilieni kwa Yesu. Kina mama, kimbilieni kwa Yesu. Kina baba, kimbilieni kwa Yesu. Wafanya biashara wenzangu, kimbilieni kwa Yesu. Njoni pamoja na biashara zetu tumseme Yesu Kristo, tumpendeze Mungu. Alafu siku moja Mungu ajaseme kwamba na huyu alikuwepo, na huyu duniani naye alikuwepo. Wale wote ambao unawaogopa, wale wote ambao unawaonea aibu, wana mwisho wake. Yuko mmoja tu ambaye hana mwisho, ndiye tunayemtangaza habari zake jioni ya leo, ambaye ukimpata leo utakuwa naye kesho, utakuwa naye kwenye shida, utakuwa naye kwenye raha, utakuwa naye kokote unakoenda. Usalama ni uhakika ukiwa na huyu mwanaume. Basi wakati huu ngoja nisiendelee kuhubiri sana, niwakaribishe wote ambao mko mbali muje hapa tuombe kwa pamoja, alafu tuahirishe ibada. Neno la Mungu limesikika vema kwenye masikio yenu na kila mmoja ameelewa. Basi wakati huu tufumbe macho nimshukuru Mungu. Baba, ninalibariki na kulinua jina lako. Wanadamu pamoja na vyote vinavyoujaza ulimwengu, vyote ni vyako. Watu hawa Mungu wamesikia neno lako, wamesikia kwa utulivu kabisa, wamesikia kwa umakini mkubwa. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu hawa. Ee Mungu wa mbingu na nchi, jioni leo na kuomba neno lako likawe mbegu ndani ya watu hao. Ninaalika neema yako iokoayo, iokoe kwenye viwanja hivi na kuponya kwenye viwanja hivi katika jina la Yesu Kristo. Basi wakati huu ukiwa umefumba macho yako, ninaomba nijue kama kuna mtu anataka kumpa Yesu Kristo maisha yake, anyoshe mkono pale alipo. Naomba pale ulipo unyoshe mkono wako kama unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako. Kama unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, pale pale ulipo unaweza ukanyosha mkono wako. Kama unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, pale pale ulipo nyosha mkono wako, ili siku ile isikukute kama mjinga. Nashukuru kwa ajili ya ninyi ambao mmepita mbele hapa. Mungu awabariki sana. Basi nitaomba mtafuatisha maneno haya badala yangu. Mseme, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo. Nimesikia neno lako ulilonena pamoja nasi, nami kwa kuelewa na kutambua maisha yangu nimegundua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba Yesu, uniokoe leo, unisamehe dhambi zangu.
Jina langu liandikwe upya. Jina langu liandikwe upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba unitengeneze, unifinyange na kunifanya upya. Shetani, ninakukataa na kazi zako zote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante kwa ajili ya watu hawa ambao jioni ya leo imekupendeza wakukimbilia wewe baada ya kusikiliza neno lako. Kama neno lako lisemavyo kwamba tazama, imekuwa mtu akija kwako anakuwa kiumbe kipya na ya kale yanakuwa yamepita, basi mtengeneze huyo awe kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamleta baba huyu mikononi mwako, naomba mtengeneze, mufinyange, muhuishe. Ee Mungu, wekeza ndani yake kile ambacho kiliibiwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, neema yako ishuke na kuonekana juu yake, kamfanye upya, kawe mwalimu na kiongozi katika maisha yake, kawalinde, kawatunze, kawapiganie, kawashindie katika jina la Yesu Kristo. Amen. 07 14 18 88 88. Hiyo namba sio kwamba nakwambia kwamba utume pesa, sijasema hivyo. Hiyo namba ni kwamba kama unataka kuja kanisani unaweza ukapiga au ukanitafuta ukasema kwamba mtumishi wa Mungu unafanyaje? Nafanyaje? Alafu kama uko kokote mimi nitakufuata. Naweza nikaja nikakuchukua nikuonyeshe tu mlango wa kanisa huu hapa. Nitatumia gharama yangu kwa siku ya kwanza kukufuata, nije nikuchukue nikulete kanisani. Alafu kifika pale utaamua mwenyewe uwe unakuja au siwe unakuja. Lakini siku zetu za ibada pia unaweza ukaja peke yako kwa miguu yako. Kanisa letu liko nyuma ya CRDB Bank au karibu na shule ya msingi Mwaka au Boa Bank ilipokuwa. Saizi Boa Bank imefungwa. Ibada zetu ni siku ya Jumanne saa 9, siku ya Ijumaa saa 9 na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 3 mpaka saa 7, alafu pia ibada inaanza pia saa 9 mpaka saa 11. Unaweza ukaja pale kwa mguu wako alafu ukakutana na Mungu pale. Kama hiyo haitoshi, kama unayo matatizo, una shida zako, labda unahitaji maombi, mchungaji wetu anakuwepo siku ya Jumamosi ofisini. Anakuwepo kila Jumamosi ofisini kuanzia saa 4. Unaweza ukaenda pale akakusaidia. Hauzi mchanga wala hauzi mafuta. Atakuombea tu au kukushauri tu bure. Usiende na pesa yoyote kwamba eti sijui unaenda kupanda mbegu. Nenda tu kama ulivyo, nenda hivyo hivyo ulivyo. Usichukue chochote kwamba eti sijui unabeba nini sijui. Kwa waganga wa kienyeji ndio wanasema uende na kuku uje na nini. Ila kwa mchungaji wetu nenda hivyo hivyo ulivyo. Alafu atakusaidia bure kabisa siku ya Jumamosi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wafanyabiashara na wajasiriamali wa mahali hapa. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Madereva, Mungu awabariki kwa usikivu wenu. Lakini niwaone kanisani. Natamani niwaone kanisani. Natamani magari yote haya Jumapili muje pale mpaki pale. Alafu Mungu wa mbingu na nchi atawabariki. Sikwambia jina langu mimi naitwa Joseph Mgale. Sikwambia kwa sababu halina maana, haliwezi likakusaidia chochote. Nilitaka niliseme kwanza jina la mwanaume naitwa Yesu.
Mimi naitwa Joseph Mgale au Queen Doro au Gales Hardware. Mungu awabariki sana, karibuni sana kanisani. Asanteni.